Simba mjinga. Hapo zamani za kale, simba alionekana kuwa adui dhidi ya wanyama wenzake walao nyasi. Na hii ni kwa kuwa simba alikuwa hodari sana katika upande wa uwindaji. Alijitahidi kuwawinda kwa makini wanyama walao nyasi na kuwafanya vitoweo. Wanyama walao nyasi waliamua kuhama katika jamii ya simba na kwenda kuishi huko wenyewe kwa utawala wao. Simba alijiona sasa yeye ndo kinara.
Mimi ndiyo mfalme Simba. Nani awezaye kuvunja ufalme wangu? Umeona nilichowafanya wanyama walao nyasi? Wamekimbia na kuniacha mimi pamoja na jamii yangu. Lakini nimepata taarifa kuwa wapo wanyama wengine wadogo wadogo, na hao sio wengine bali ni panya. Sasa ni zamu yao. Amekimbia swala, amekimbia twiga, amekimbia faru. Sasa nimewabakiza hao wengine wadogo wadogo, nao naenda kuwafanya kitoweo, naenda kuwafanya kitoweo. Watawala wote mpaka waishe. Mimi ndiyo mfalme Simba. Mfalme Simba, Mfalme Simba ndiyo mimi, hakuna mwingine.
Zamu ikamia kwa panya. Wao walikuwa na uzao uliokuwa umejaa tele, kwa kuwa walikuwa wakizaana mara kwa mara na kufanya uzao wao ukawa mkubwa sana. Lakini jamii ile ya simba ilikuwa ikiwashambulia mara kwa mara na kufanya kizazi chake kile kupungua kwa kasi. Lakini katika jamii hiyo halikuwepo panya mmoja mdogo mwenye akili kuliko wenzake. Panya yule mdogo alitamani sana kuweza kumuondoa simba ili kizazi chake na jamii yake iweze kunusurika dhidi ya hila za simba.
Huyu simba si mnyama mzuri kabisa. Kawafanya wanyama walao nyasi wakaondoka katika jamii yetu. Tuliishi nao kwa upendo, tuliwazoea na walikuwa marafiki zetu. Kwa nini azidishe uhalifu huu? Haiwezekani. Mpaka leo kaingilia jamii yetu. Amekula mjomba, kamla shangazi, kamla mama mdogo. Haiwezekani. Lazima nitafute njia ya kuweza kumwondoa simba huyu, ama ikiwezekana basi aweze kupata hata ugonjwa wa tumbo ambao utamsumbua sana katika maisha yake. Siwezi kukuridhia simba huyu kuendelea kuwala ndugu zangu. Hapana kabisa, na wala sitamani iendelee. Nitatafuta njia yoyote. Na kitu gani nakifikiria? Nitaenda nitazungumza na simba. Bila shaka yeye yule kuna kitu anapungukiwa katika kichwa chake. Nitaweza kumwadaa huyo simba na hakika nitafaulu.
Siku moja, panya yule aliamka alfajiri na mapema na kuelekea kule msituni alikokuweko yule simba aliyokuwa mrafi kweli kweli. Hakika alijawa na ujasiri mkubwa kwenda kuzungumza na adui yake simba.
Nimezoea kufuata nyama mbali huko. Leo naona ajabu, nyama imejileta yenyewe nyumbani kwangu. Jambo la kufurahisha sana.
Bwana Simba, mimi sifai kabisa kuwa kitoweo kwako. Hivi unafahamu kwamba wewe ni rafiki yangu? Wewe ni rafiki yangu wa hakika na nakupenda kwa dhati. Wenzangu wote wanakuchukia huko nyumbani, lakini mimi nimejumuika na wewe na nataka nikuoneshe upendo wangu kwako kuwa ni wa dhati kweli. Na leo ninayo zawadi nzuri nataka nikwambie, ambayo ukiweza kuifanya utaendelea kuwa jasiri na mwenye nguvu na utaweza kutawala sote katika dunia hii. Niamini kabisa Simba, mimi ni rafiki yako, si adui kwako kabisa.
Hili ni jambo la furaha sana kwangu. Sikutegemea kama ningeweza kupata rafiki Mzuri kutokana na nyinyi maadui zangu. Hili ni jambo la kufurahisha sana. Bila shaka utanisaidia kwa sababu muda mwingine nakuwaga napata ugumu katika kuwapata mlipo. Nyie ni wepesi wa kujificha sana. Kwa hiyo ukuta muda mwingine nashinda na njaa kwa sababu nakosa windo langu. Lakini kwa kuwa nimekupata wewe rafiki mzuri, najua kuwa utanielekeza wenzako walipo na mimi nitaweza kula na kusaza. Hakika hili ni jambo zuri. Sasa leta wazo lako unalolitaka kutoka kwangu, lakini ukumbuke ahadi yako, na mimi nikitaka windo basi unabidi unisaidie unipeleke wenzako walipo, sawa eh?
Bwana Simba, mimi nakushukuru sana. Nilikuwa siamini kama utaweza kunikubalia mimi kuwa rafiki yako. Kuna aina fulani ya majani. Hayo majani endapo ukiweza kuyala utakuwa mfalme wa hii dunia. Utatawala viumbe vyote vya hapa duniani. Niamini kabisa Simba, hakika ukweli wangu utaweza kuona. Lakini sio hayo tu, bali utakuwa na nguvu nyingi kuwashinda wanyama wengine wote, mpaka na binadamu utaweza kuwashinda.
Rafiki yangu panya, hakika wewe ni rafiki mzuri, tena ni mkarimu sana kwangu. Sijawahi kuona rafiki wa namna yako. Ninafurahi sana kuwa na wewe. Sasa nipo tayari, twende unionyeshe hayo majani niweze kuyala mara moja, ili niweze kupata utukufu wa dunia hii, ili viumbe vyote viwe chini yangu na niwe na nguvu kuliko watu wote hapa duniani.
Hatimaye panya yule aliambatana yeye pamoja na simba. Panya yule mwenye akili alimpeleka simba katika majani yaliyokuwa na sumu. Naye simba kwa kutaka utukufu aliyafakamia yale majani. Na muda mfupi simba alianza kuhisi maumivu ya tumbo.
Nilijua nitapata utukufu. Nilijua nitakuwa na nguvu kuliko watu wote hapa duniani. Sasa naanza kuhisi maumivu ya tumbo. Kumbe huyu panya sio rafiki kabisa. Wala huyu panya nitakii maisha yangu kabisa. Na sasa tumbo linaniuma kweli. Sijui hata nifanyeje.
Simba yule mjinga, baada ya kusumbuliwa na maumivu ya tumbo kwa muda mrefu, aliweza kufa. Hii ni kwa sababu alikuwa amekula majani yaliyokuwa na sumu kwa kufikiri kuwa atapata utukufu na heshima katika dunia. Hakika furaha ilirudi kuwa kubwa kwa wanyama walao nyasi na jamii ya panya kwa kuweza kumuua adui yao simba.
Amani sasa imerejea, amani sasa imerejea. Tumemuua simba, tumemuua simba. Alijifanya jeuri, sasa hayupo. Tumerudi makwetu.